Sikiliza, kwa sababu nilifungiwa na Basata, so you believe I'm a worse person ever. No, dear. You might be the one. You might be worse than me. It was just a close, like gonna I will repeat this, I'm good person. So yo, any my connection with God, it doesn't involve church. So I'm daughter of God, like Mama Myra, like thank you guys. The comment was too much, was pain, was tough, but I passed.
Na kuna baadhi ya vitu utakuwa unapunguza sasa, tunategemea sio ile Gigy wa kujiachia, kwa sababu watu wengi wanakupenda Gigy.
Yeah, lazima upunguze. Ila sio yani ndo eti nitabadilika. Yani I will say this, if I change, that's not Gigy Money anymore. People need to understand this.
Sure.
Kubadilika, it doesn't mean you have to be someone else. Siwezi kumvaa mtu mwingine sasa hivi. Nataka niwaje? Nikacheze ngoma? No, I'll be, but nitaweka ubora na uimara wa kazi yangu, au nitabadilisha, nitatoa yale ambayo hayahitajiki, nitaongeza ubunifu because I was on creativity. I didn't think someone would think I'm naked. I was on my designing nini. So hata sasa hivi nimejidesign mimi na mwanangu ni unyama.
Sawa.
Kwa hata ile nilidhani ni moja itakuwa tu rangi ya nguo kwa, lakini kila mtu na akili yake, kila mtu nadhania na kuja matokeo chanya wasi ni moja ya sanaa yako.
Sawa. Na umeposti kabla hujaja hapa kuhusiana na watu wamekuzushia kifo hivi, yani taarifa fulani ya tangazo.
Yep. No. Naona alikuwa anajaribu sasa, nimekupigia simu baada ambayo mtoto hajaribu kutangaza app yake, utakujaga mfungwe. Hata tuna hasira, tumekaa miezi 6 nyumbani. Unakuja tu unanitumia, afu unanitumia kwa kifo. That thing pains me, that's why nimepost. So target yake imefanikiwa, ila watch me, this gig is not the same gig you know. Yani this gig na hasira, sio hasira ya wewe, sio kukutukana, sio ya nini, na hasira na maisha. I need suckers. Huyu kesho ataniuliza mama yuko na mic 8 pale za nini? You're someone, so what did you have? So my dear girls, boys, like change the topic. The yesterday gig, I'm not the same.
Sawa, sasa hivi ingine tutegemee shows zitaendelea. Umesema hiyo tarehe ngapi unakuja na kuna show vipi?
Maila ni nani?
Kwa sababu tunakuwa na Nandy Festival, kuna nyingine nyingi.
Umesema kuna show nini?
Nandy Festival.
Mimi nashuka kwanza, mpaka nisikia uzito. Ipo Brand Festival. Unajua kitu kama kile kikubwa. Maila subiri. Simama pale subiri, shikia simu yako pesa baada ya game nyinyi. Kulea. Sikiliza.
Yeah.
Ukiangalia show zipo nyingi na nimemiss stage actually. I won't choose who is who. Mimi sijawahi kuwa kwenye any management. I always say that. Na kama issue ni mtonyo, mimi nafanya lolote. Ila kuhusu Nandy Festival tutazungumza video. Inabidi tuzungumze mimi na Nandy.
Bado.
Like, I don't know.
Hata kama inakuja hela lakini bado kuna vitu vikae sawa.
I don't know.
Kwani mna shida, mna kinyongo, mna lolote ambalo
No. Unajua ukiangalia kwenye maisha lazima mugombane muwe imara, lazima mutaabike muwe strong. Yes. Ukojoa mama, nafanyaje hapa? Sina ujanja kwa lini?
Basi sawa. Ngoja Myra, Myra. Bye.
Asante sana mwanangu.
Asante sana.
Ui, swali bobu mpaka ngoja. Mimi nimefurahi sana, ni kitu kikubwa kwa sababu kutoa ni sherehe ya Krishi tu. Tumepata pia kwa watu kama sisi tuliokuwa ndani muda mrefu, tumepata wasaa wa kutoka kuonana na watu wengine pia. You understand? So more parties. I wish more parties in Tanzania huu mwaka jamani.
Ulikuwa hujatoka muda mrefu.
Yeah, no, not kutoka, like I can go out club. This is more like events, more like
Ulimisi nini zaidi?
stage.
Stage kwa hela unaleta unafanya mambo yako.
Stage Imelda mic. Naweza kuongea kwa sauti kubwa ukashangaa, ila mic jamani. Natoka na lipstick yangu.
Ila Gigy unaonekana umependeza, japokuwa unasema uko ndani lakini kiukweli unavutia.
Ni brand, kila mtu anayejipenda na nataka kurudi kama nilivyoondoka. Siwezi kurudi eti kama nilikuwa naambia ni sina hela, sina hela ndo nirudi nime No, nilikuwa hapa, kwa hiyo siwezi kurudi nikiwa huku. Niko kule sasa hivi. Just know I'm big. Nilikuwa na huo muda wote nilikuwa kimya, nilikuwa naufanyia kazi, sikuwa tu kimya. Nilikuwa nafanya mambo yangu, natengeneza vyombo mzee. Vipo mzee.
Umebakisha muda gani sasa kurudi?
Kurudi wapi? Mimi nimefunguliwa wewe. Wewe wapi? Una habari?
Ushafunguliwa.
Nimefunguliwa yani. Mimi sio Gigy kama Gigy alilala jana ni wa makelele sana, sasa hivi action sana. Kwa sababu kishangu nimefunguliwa itanisaidia nini? Nilifunguliwa siku tu nilipost ile kwamba jamani mbona simu zangu hazishikwi nini nini, nilifunguliwa. Sababu ninajifightia mwenye, no one fight for me then.
Kuna kipindi uliweka siku ya mtoto wako ya kuzaliwa, lakini ukasema natafuta hata
Haya.
nipate mpiga picha mzuri anipige, lakini kwa sababu nimefungiwa sina namna.
Eh? Mtoto. Puto. God. Subiri wanakuletea. Wanakuletea puto. Can I get a balloon? Can I get a balloon? She want a balloon. Can you take her somewhere to take a balloon? Kachukue. Nani anakupa? Okay.
Nilikuwa nakuuliza kwamba kuna siku ambayo ilikuwa nakaribia birthday ya mtoto wako na ukasema kwamba natamani kumfanyia kitu kikubwa mtoto wangu, lakini kwa sababu nimekaa ndani muda mrefu sina uwezo hata kumfanyia photoshoot.
Yeah. Ni kweli. Sio nzuri kuongelea, inaniumiza like. Kwani unaonaje hapa?
Naona pambe.
Lakini ningekuwa niko sawa na hela, I can do this. Check. Tell your cameraman to check the environment. I can do this. Ila kama ningekuwa nina hela. I want my baby to be happy. I want to make her like she never, yani haja, yani sijui maisha aliyowahi kupitia mimi asipitie. But I feel bad kama anapitia. Fuck it, man. Listen.
Inamaanisha pia baba yake Mo haukumshirikisha kwenye hilo.
Mono nana wewe bana.
Gigy, umekaa kwenye game muda mrefu sana na sasa hivi umeweza kufunguliwa. Je, umejipangaje kwa mashabiki wako ambao
Mimi nimejipanga sana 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 sana.
umekaa muda mrefu? Kuna wasanii wenzio wa kike tayari wameshatoa ngoma nyingi sana na wamefanya kuna maalbum na
Watoe si wao hii. Kwani umesikia ngoma yangu? Mimi sijawahi kuogopa, sijawahi kumbania mtu, hajawahi kunibania mtu. Kila mziki naotoka mimi kama mkali nacheza. Sasa nilifungiwa kwamba nitapambana eti yeye ametoa nyimbo nifanyaje? Nilie. Mimi nacheza leo leo nimecheza. Sijui nani nimecheza, Zuchu nimecheza, yani nacheza. Bro, mimi nifanyaje? Ngoma yangu nikipata la video na shoot natoa.
Kwa hiyo ngoma tayari ipo
Nazo
kama ngapi?
kama 10. Unataka kunipa ile album au? Nipe basi.
Kwa hiyo tutarajie kuja na albamu au
Maswali gani hayo? Sina hela. Ah.
Okay, Gigy Money, tulipiga story na Eric Omondi wakati amekuja Tanzania. Akazungumza kwamba haelewi kile ambacho kimetokea kati yake yeye na wewe. Labda tuambie kwa
Hawezi kuelewa. Mimi kama mgonjwa wa akili, bipolar ilipanda tu. Nilijisikia tu kugombana naye. Na alikuja tukaongea, nikamwambia nilijisikia tu.
Kwamba hakuna
I just wanted to show him like I'm a star. I have a power, I can come and go. That's it. Hamna chochote.
tatizo malipo yoyote.
Hakunikosea. Bro, amenipa hela ule mkaka. Nimejisikia ni mimi. Nimejisikia niende Kenya afu nirudi. Sio kufanya kazi lakini.
Labda utafikiria tena kufanya kazi ya kuigiza kama ulivyokuwa umeenda Kenya kufanya.
No, no. I think about my future, my daughter, myself. Then I say no. That's why I go and then I return. Nimejisikia. Naomba uelewe.
Gigy, Amber Lulu alikutana na watu wa mitandao wakimdisi vibaya mtoto wake, lakini najua we ni mzazi umezaa, kwenye hilo wewe ulilichukuliaje?
Okay. Iliniuma lakini nikwambie kitu kimoja, kumuongelea mtoto wa mwenzio hujui yeye mwenyewe wake atajisikiaje. Mimi alichokifanya Amber kumpata Harmorapa kumpiga makofi, I was thinking it's okay. It's very perfect. Japo ndio atasema akajichukulia sheria mkononi, lakini no bro. Yule ni malaika, ametungwa na watu ambao walikuwa kwenye faragha zao. Yeye kaja hana chochote anachokidua. Yaani ajua hata Instagram ni nini. Ile harassing, yani biologically automatically mtoto ukishamkuza kwenye mambo ya kumnyanyasa, mnyanyasa watu. Mzazi wake mnamnyima kujiachia na uzazi wake. It was very bad to me and Amber, she's my friend. Ila anachojua mimi ni strong, ndo maana she's living her life.
Lakini Na kumpa moyo, kumwambia chochote.
Naongea naye kila siku, nimpigia ni kesi hata hapa anaweza akanipigia. Amber Lulu ni mwanangu, yani ndo mshauri wangu. Yaani vingine vya hii kamera hatuwezi kuwaonyesha, lakini she's there every time. Yani ana shida na matatizo. Siwezi kuwa nampostia mambo yake kama yeye mwenyewe haja. Yani mimi sio rafiki wa Insta. Insta ilikuja tu. Mimi ni rafiki yake.
Mwenyewe anasema BFF wake.
Yes, we are. And it is. Mimi namjua yeye ananijua mimi. Nakubali hilo yani. Ni rafiki yangu. Naweza kwenda?
Naweza kwenda.
Sawa.